Kifo ni kitu ya uchungu. Mimi nakumbuka wakati nilipoteza wazazi wangu, hata mwenye naweza pigia tu simu mzazi, nimelala nje, hakuna. Ni kitu inauma sana. Nataka kusema hivi, ni kitu inauma sana. Mheshimiwa kama Ong'ondo Were anafika kwa roundabout anauliwa kama kuku, alafu William Samoei anasimama na microphone anasema anafanya uchunguzi tu, mtu afanyiwa afanye uchunguzi, huyo mtu atachukuliwa hatua. Hapa Kenya tumezoea na hizo vitu za kusema wanafanya uchunguzi. Na mimi nataka nishangae, mimi sijui jamii ya Wajaluo tulifanyia nini hao wa Kenya. Miaka nenda, miaka rudi, lazima Mjaluo akufe, Mjaluo mkubwa. Tukikaa juzi juzi last year tulipoteza Ogola. Ogola alikufa, hakuna mwenye aliongelelea. Hata tu baba mwenyewe kwenda matanga, alienda kucheza golf,
Eyawa.
tukanyamaza. Tukakaa tukakaa hapa juzi tena hii mwaka tu hatujamaliza mwezi, bodyguard wa Raila George amekufa. Ilikuwa 2012 mapambano, pia alikufa kama tu michezo. Mimi nataka niulize, sisi wa Kenya tulifanyia, sisi kama jamii ya Wajaluo tulifanyia nini hii, tulifanyia nini wa Kenya? Kama kuna kitu tuliwafanyia, mtuambie, turudi Sudan pale tulitoka, tuachie Kenya yenyu, kwa sababu ni kama mtutaki hatunapata. Mimi nataka niwaambie, mimi sitaki kudanganya. Huyu jamaa jana alikuwa kwa bunge hadi saa 1, na mimi nataka niwaambie, siogopi kusema. Mimi najua natoka kwa nyumba yangu kama najua nitakufa. Najuanga nikifika hata kwa roundabout naweza gongo na gari. Sasa siogopangi. Huyu jamaa jana alikuwa kwa bunge, which means kuna sniper alikuwa amekaa hapa na anasema huyu jamaa bado amekaa hapa. Wakati anatoka hivyo anaingia kwa gari, wanamwambia ndio ametoka. Mwenye kitu imefanya huyu jamaa akakufa. Mmoja tu wa watu wenye alikuwa amekaa hapo kwa bunge ndio anajua kifo yenye imeua huyu jamaa. Kwa sababu hakuna penye mimi naweza kuja hapa bunge la wananchi, nitoke hapa, mtu aseme ndio Kidero ndio amemaliza kuongea, Kidero ndio anaingia hapa Center, alafu nikifika Mama Lucy niuliwe. Which means kuna mwenye alikuwa ananingojea tu hapa kwa bunge aone vile natoka, nikifika na niuliwe. Kifo ya Were Ng'ondo, watu wenye alikuwa nao kwa hiyo chemba wanajua mwenye alifanya huyo jamaa akakufa. Ati mimi najua pale huyo jamaa aliuliwa. Pale kuna roundabout, kuna barabara ya Mbagathi na kuna barabara ya kwenda nini? Ya kwenda Ngong. Alafu kuna ingine yenye narudi town. Hapo kuna na Daystar iko hapo. Hapa kuna mochari na hapo kuna roundabout, hapo kuna kuanga na maskari. Unataka kusema na hapo CCTV na kuanga. Unataka kusema raia walikuwa. Nataka nikuulize swali. Hapo mtu akipangiwa maskari huwezi kaa kujua. Na hiyo area maskari wanakuanga all the time. Hii area Kenyatta. Nataka niwaambie kama Ong'ondo Were anakufa kama kuku, na sasa mimi Kidero kama Jasuba, mimi si nitauliwa tu kama inzi hivi nafinywa tu hivi kama kunguni na nikufe.
Eyawa.
Mimi nataka niseme hivi, William Samoei Ruto, kutoka uingie kwa hii uongozi, watu wanakufa kama kuku. Hii uongozi yako sijui ulichukua na damu, ndio kwa sababu watu wanakufa saa yote. Hata ni watu wengine wamekaa kwa serikali wanasema Raila akicheka tunafurahi. Sisi hata Raila acheka tufurahi. Tuwezi kubali watu wetu kukufa. Unapata watoto wanauliwa, hakuna mwenye anaongelea watoto wa watu. Unapata watu wanatolewa kwa manyumba wa mabe, wanapigwa kama burukenge. Mtu anachapa kwa kiuno hapa, ukiwachiliwa hatuwezi lala na bibi yako.
Eyawa.
Unafinywa makende hadi umeuna makende. Na mimi nataka niwaambie, kabla mjachunguza kifo Ong'ondo Were nani alimuua, mwende mchunguze watu wa Homa Bay nani alikuwa anawapiga. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa sijui Raymond Omolo, kichwa ni kubwa na hakuna kitu anafanya.
Eyawa.
Mimi nakuambia sio ni uchungu. Wewe Raymond Omolo, tuwezi kuogopa. Kichwa umebeba kama pong na kuna watu wetu wanakufa kama kuku na umenyamaza. Tuwezi furahia bwana. It's very painful watu wetu wakikufa. Okwanyali ye bwana, jo watu wakagweno bwana. Tuwezi kubali. Tuwezi kubali. Gladys Wanga ni governor wa Nairobi.
Yes.
Wacha kwa sisi sitaki kujua. Akuje.
Mama wiye duong'.
Huyo kichwa yake ni kubwa amenyamaza.
Raymond Omolo.
Bwana mimi sitaki kujua bwana, sitaki kujua.
Yes, bwana, macha CS.
Sitaki hiyo sisi yako apeleke kwake.
Watu wetu hawezi kuwa wanakufa kama kuku, alafu unaniambia yeye ni CS.
Macha PS. Macha PS.
CS hata ikufa.
Yes.
CS ni yake na watoto wake na bibi yake na magirlfriend wake na Ruto wake. Sisi tutaka kutambua.
Yawa. Hapana, Omolo to konyowa.
Akikusaidia kusaidia, mimi sikulangi kwa Raila Amolo, mimi sikulangi kwa watu wa ODM.
Omolo konyo ji, Omolo konyo ji. Omolo konyo ji.
Mimi natafutanga kivyangu.
Omolo konyo ji. Omolo konyo ji.
Wewe kama amekusaidia wewe kula kwake.
Omolo konyo ji.
Mano mari, mano mari.
Omolo anasaidia watu.
Nataka kuambia Gladys Wanga, tunataka wewe umepatiwa kiti. Wewe umekuwa tu sangwenyo ni kukaa tu kwa kiti. Utaki kuangalia watu wa Homa Bay kutoka Gladys Wanga aingie. Watu wanakufa Homa Bay kama kuku. Na amenyamaza. Hata tafadhali yule mwenye alikuwa anasema ati ni Meru, ati tie buo Meru, alikuwa anaitwa nani ule gavana?
Yawa.
Cyprian na witu jamaa wako. Rabolo hizo tech. Tafadhali huyo, watu wako wanakufa, lakini kuna Slay Queen, Slay Queen mwingine ameingia kuongozi. Wewe hata ukikohoa tu hivi unauliwa. Hata tusiongee.
Yawa. Aje, tutaongea.
Bwanaka amepangwa kazi, wewe pia uko kazi. Sijui ni girlfriend William Samoei Ruto. Nataka niwaambie Wajaluo, tuwezi kubali watu wetu wakufe. Na mimi nataka niwaambie 2027 wale hizo vichwa zenyu kubwa kubwa na hiyo Slay Queen yenyu, mtakimbia mwende huko Ruto awapatie kura.
Yawa.
Tutawapigia kura nyinyi. Tuliwachagua bali mtufanyie kazi yenyu, hata tukikohoa mnatuua. Hata ukikohoa unaweka kwa gari unaenda kufinywa makende. Nataka niwaambie 2027 hata mnasema Ruto tena 10 bila break. Wale tutaanza kuwatoa kwa nyumba tukiwatandika viboko. Uende kwa Ruto. Kama unajua ni Mjaluo mwenye umezaliwa Ujaluoni, unafurahia watu wetu wanakufa, unasema Ruto 10 bila break.
Yawa.
Hiyo tutakubali. Tutakubali. Nataka tuambie tutakubali. Na mimi nataka niseme hivi. Hii Kenya imekuwa tunachagua viongozi wenye wanaua watu. Unapata MP anakuthreaten atakuua. Unapata MCA anakuthreaten atakuua. Ni ule mchagua. Wakati ulikuwa unamchagua kura nakuja na kubembeleza, tafadhali nipigie tu kura, nikishaingia tutajua tutafanya. Ukimpigia simu, I'm still driving, I'm still in the meeting, I'm still sijui nakunywa pombe. Mimi nataka niwaambie, sisi jamii ya Jaluo tumechoka na kukufa. Tuliwafanyia nini? Tunataka tuulize. Kila president akiingia lazima Mjaluo akufe, Mjaluo mkubwa. Alafu unapata watu wenye tu wako pale mbele waongeangi. Ni kunyamaza tu, yaani kupatiwanga tu pesa, kupatiwanga tu pesa. Edward anaongezwa. Kwa nini sijaisikia Mkikuyu mkubwa amekufa?
Yawa.
Sijaisikia Mkale mkubwa amekufa. Yaani kifo ilitoka tu Ujaluoni, walitengenezewa Wajaluo ndio wakufe. Yaani kifo Wajaluo ndio walifanyia nini wa Kenya? Alafu mkishaleta president mbaya mnasema Wajaluo mtusaidie kutoa mtu. Kumbafu nyinyi, malaya nyinyi. Bwana nyinyi viongozi mwenye mmeshika makende, mmeshika kwa mkono, mmeona makende imejaa.
Yawa.
Wale hizo makende zenyu tutakuja kung'oa. Na makende yenyu tutang'oa na kura.
Yawa.
Tutakuwadanganya. Hatutaogopa. Tutang'oa hiyo makende yenyu na kura. Ati nyinyi unapata mwanamke MP Mjaluo ameshika kibwenyi imefura kwa suruali. Hata naona yeye kibwenyi imemtosha kwa suruali. Hiyo kibwenyi yenyu tutararua.
Yawa.
Tumechoka kutumia kama condom. Ati unatumia mtu kama condom unamtupa. Alafu nenda unatafuta tena condom nyingine. Ni kama suruali ya malaya, unararua tu. Bora ushalipa 100, unaingiza tu. Bwana, tutakubali. Sisi tuwezi kubali Wakenya wanakufa kama kuku. Bado narudia. Nataka nirudie. Wewe kijana mwenye unachukuliwa, uende uwe kiongozi na wewe unaishi kwa nyumba ya mabati. Hiyo nyumba ya mabati utakuja kutolewa hata ukufe kama kuku. Wewe unapatiwa shilingi 100 uende uwe MP na wewe mwenyewe unatembea na akala. Hujainunua hata kiatu ya 200. Umbwa wewe, matako wewe.
Yawa.
Na jamii ya Jaluo mnatumiwa vibaya. Sijui Jaluo siku hizi wamekula nini. Sijui nyinyi ni goons. Mimi nataka niambie jamii ya Jaluo, mambo ya kulipwa pesa mbili mbili uende udhulumu kijana mwenzako. Mimi wacha nikuambie, ukitembea na bunduki utakufa kwa bunduki.
Yawa.
Ukitembea na mkuki, hiyo mkuki ndio itakuua. Ukikuwa unapenda kudunga dunga shimo za wanawake, ukimwi itakuua. Siku zenyu zinakuja. Mfanye hiyo yenye mnafanya. Siku zenyu zinakufa. Hata hiyo siku wakati unaua mwenzako, ujue hizo laana zitafuata mtoto wako. Hazitafuata wewe. Watoto wako na wajukuu wako ndio watakuja kubeba msalaba yako. Utapata familia yako hata haina mwelekeo. Unajaribu kupeleka mtoto kwa shule, akiangalia kitabu hivi anaona Ong'ondo Were.
Akiangalia kitabu hivi anaangalia mapambano. Akiangalia hivi anaona akina George. Anaona wajali wote hivi kwa kitabu, anakimbia kusoma. Hadi unajiuliza, unapata mtu mtoto wake ako na pesa, unapata MP yeye ananunua vijana waende wafanye vitu mbaya. Unapata MP yeye ako na pesa lakini watoto wake ni wendawazimu wote. Bwana, tuache kucheza. Unapata MP ako na pesa, hata mtoto ana, mtoto mwenye anaweza muita tu mama ana. Yeye kazi yake ni kuua watu. Kitu unafanya pale mbinguni utapata mwenye uliua kama ako kwa mlango akishika hivi geti hivi anakuambia Ong'ondo Were na kungojea hapo kwa geti. Kwambia uliniua umerudi. Rudi tuko jehanamu. Na mimi nataka nikuambie Raila Amolo Odinga, wewe ni mtetezi wa Kenya. Vitu zenye zinatendeka Kenya ni vitu mbaya. Tafadhali Raila Amolo Odinga, umeheshimika hii dunia mzima. Huwezi kaa kwa serikali yenye watu wanaumia na wewe unacheka. Huwezi kaa kwa serikali wenzako Wakenya wanaumia, nyinyi mnikukunya tu magilbis mkicheka tu, na watu wengine wanaumia. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, toka nje utetee Wakenya. Wakenya wamefinywa. Unapata Mkenya mwenye alikuwa na ako na kazi, ana kazi, anatembea kwa hii barabara akiongea peke yake. Unapata Mkenya mwenye alikuwa anakaa kwa bedi sita, ameenda kuishi kwa kibanda. Mwenye alikuwa anaishi kwa nyumba ya mabati, ameenda rudi, amerudi ushago. Hana lake. Yeye anangojea tu kukufa. Yaani mtu anatembea akijiongelesha, maisha imemfikisha kwa ukuta. Unatamani ukufe. Unajaribu kutafuta pesa kuna. Alafu mnatuambia ati sisi tusupport William Samoei Ruto. Mimi William Samoei Ruto usimamishe, usimame hapa. Na wasimamishe hiyo maiti ya Ong'ondo Were hapa. Tafadhali nikipigia Ong'ondo Were aende na kura yangu mbinguni. Ama ameenda jehanamu nayo. Siwezi kupigia. Mimi siwezi. Hii serikali yako ya kuua watu hii siwezi kubali. Wakenya wamekufa kwa hii serikali ya William Samoei, tukienda kwa hesabu. Wale Wakenya wamekufa. Hadi watoto wadogo, wamama wenye wana hatia. Mtu anatolewa tu kwa nyumba anauliwa. Unapata watu wa Homa Bay. Clips zimetoka. Watu wanapigwa kama burukenge. Mtu amekatakatwa. Tunataka kujua wakina nani walihusika. Mkitoa result ya Ong'ondo Were nani alimuua? Pia ya Homa Bay tunataka tujue nani walikuwa wanamuua. Na nataka niwaambie John chapter 7 inasema hivi. Ni John. Si Matthew, ni John. Hiyo ni hapo. John chapter 7 inasema hivi. Udongo itarudi kwa udongo. Lobro udongo ne lo. Kwa Kiluo inasema loba lakalo kila loba. Najaribu kusema hivi. John anajaribu kusema hivi. Uliumbwa na udongo, utarudi tena kwa udongo. Hata wewe mwenye unaua watu, siku moja utarudi kwa hiyo udongo. William Samoei Ruto ufanye mazuri ama ufanye mabaya, siku moja utaenda tu hapa kwa jeneza, hata watu watakuzika. Verse 11 inasema hivi, ukienda hapo kwa hizo ndogo ndogo hapo kwa hiyo mstari ya nyuma ukimalizia, inasema hivi, hata ufanye mazuri aje, siku moja lazima William Samoei Ruto utakufa na huyo recho wako, na mimi sikuogopi kukuambia. Umeua wajali wetu, tumechoka na nyinyi. Hata sisi tunatamani tukufe tuwachie Kenya, mkae naye mkule mmalize. Ningekuwa uko na pesa mingi huwezi kufa. William Samoei Ruto watu wangekuwa nakufa. Hata Kibaki angekufa, Baba Uhuru angekufa, lakini kitu najua, bora ukijua hata wewe utakufa. Bora ukijua utakufa. Nyanyaza Wakenya ukijua utakufa. Ua tu, kidnap watoto wa watu, finye makende za watu ukijua hata wewe makende yako utafinywa na nini? Ibilisi huko mbinguni. Unangojewa. Ruto utafinywa. Utafinywa, utauliza nini ulikuwa unafanyia Wakenya wakilia. William Samoei Ruto amefanya watu wamefukuza mabibi. Mtu akiona mwanamke hivi anakimbia kwa sababu ya William Samoei Ruto. Huwezi oa. Utaoa mwanamke aenda kule sabuni kwa nyumba ama alambe nini? Udongo. Bwana, tumechoka na nyinyi. Ruto tumechoka na wewe kama mamaka amekuja na yeye. William Samoei Ruto inafaa kurudisha kwa tulitolewa hiyo siku Kenya.
Siaya County. Now, first and foremost, I would like to send my strongest condolences to the great family of this mwanabunge who died. Anaitwaje? Ong'ondo Were.